Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Saa zile napasi naona simu inalia, nachukua Pina ananiambia, "Habib manze, kina E-Sir wamekuwa na accident." Ati kamwambia wapi E-Sir niongee na yeye, ananishow wako hosi, tutabonga baadaye. Akunishow E-Sir amedai.
Mm.
So Waislamu wana unity na wanajua huu ni mmoja wetu.
Mm. Mm.
We didn't spend even a single cent.
Mm.
Waislamu walishikana, walifanya funeral, wao ndo walileta mwili, kila kitu walisimamia.
Mm.
Ilikuwa imeanza kucome through sasa, na wasi waka accept ngoma zake.
Mm.
But the first show aliwahi kufanya alibuiwa wakiwa na Big Pin.
Yeah. Mm. Oh, is
Hiyo time tulikuwa tunatumia matapes, hakukuwa na ma CD. Sijui kama unakumbuka hizo tapes ndogo.
mm. Yeah. Ni kwanza ku happen.
So budangu alikuwa anatuvunja, hata kuna time aliwahi kugonga madha, yani unajua alikuwa hii time ndo anakam kuseparate.
Mm. Mm.
Kuna time hata alivunjaga madha, yani alimkutaga foul.
Mm. Mm.
Na hiyo time alikuwa anatukuta vita hivyo ni juu ya mosque. Tulikuwa tunaenda mosque time ya Ramadhan.
Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 591. Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Yeah.
Yeah, na leo tuko na, I don't know how to describe him. Sijui kama kumdescribe as one half of. Yeah? Unajua kuna vile Gen Z watakuwa one half of what?
Mi si have.
Jo.
Yeah.
So ilikuwa ni Habib and Manga. Yeah.
Habib na Manga, inaitwaga Habib na Manga.
Yes.
So
Mm.
Mm.
wasee hujuaga Habib na Manga. Wasee wengi hukuwaga wanafikiri ni mtu mmoja. So mi ni Habib,
Yes. Mm.
Mm-hmm.
Manga ni the other half of
Yes.
The duo.
Yeah.
the duo.
Yeah.
Yeah.
Manga alienda wapi?
Manga ako mavitu mob, anadu vitu tu mob.
Mm.
Alikuwa na manage ma artist time fulani.
Mm. Mm.
Ye yuko pilot.
Mm. Oh, damn.
Saizi anadu na alifly for some time mpaka akakuwa train, wase wana train wase, yeah.
Okay. Accredited. Oh, akaanza kutrain wase.
Mm.
Okay. Yeah.
Hapa Wilson.
Mm.
After hiyo I think aliingia kwa biz ya mbuyu wake, venye mbuyu wake alidai, RIP.
Oh, okay. Mm, mm.
So yeah, I think ana deal na real estate sahi.
Oh, okay. Hiyo ndio kitu funny 'cause unajua ukilook back. Yeah, so msajui jo tuko na Habib and Habib pia ni bro wa E-Sir.
Yeah.
Yeah. So I didn't know what to start with. Nianze na hiyo part ya brother E-Sir, but I felt like also you're also an artist, unajua, so that you are one half off.
Yeah.
So yeah, so nakumbuka hiyo time yako ilikuwa na wasa walikuwa wanapendaga kucheza na hiyo stories kama Habib na Manga. Yeah, unajua hiyo design yani na Manga.
Yeah.
Yeah, so ilikuwa hizo hizo wasa walikuwa wanachapaga hizo ma wordplay.
Okay. All right.
But wacha tuanze na nini majuzi tu, nilikucheki ilikuwa ni Soulfest, eh?
Yeah.
Yeah, so hiyo experience ilikuwaje?
Me Soulfest, first of all, big up Sauti Sol.
Yeah.
Wamechange game mbaya.
Mm.
Like, mi nilitolewa ushamba. Kusema ukweli, Soulfest kama msanii nilitolewa ushamba juu walikuwa so prepared.
Mm. Yeah.
Like, unajua mi ni ile last minute, Monski, I mean Nameless, kwa wale wamjui, alinishow, we kuna hii gig, iko day fulani, months you come through na do set fulani ya E-Sir, na mi like vocals zako zina sound kaza bro, so come to rap nini, itakuwa opportunity poa nini.
Yes. Mm. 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 Mm.
So mi nika show up tu, nikafanya sound check.
Mm.
Sound check si rehearsals.
Sa hiyo ni siku gani?
Hiyo ni the day before.
Oh shit, okay. The day before VIP, so this is Wednesday.
Yeah, the day before.
Yeah.
Yeah. So ilienda fiti, unajua tuko confident tumeperform mob, but we these guys walikuwa prepared manze, mpaka venye wanavaa.
Mm. Mm. Mm.
Kulikuwa na kidressing room, yani watu walikuwa wamepangiwa mpaka outfit nini venye watavaa.
Mm. Mm.
Like ilikuwa gani Imeprepariwa in such a top notch, yani ilikuwa top notch mbaya mpaka the first VIP event ilikuwa packed, ilikuwa packed, so ilikuwa intimidating.
Yes.
Second one,
'Cause mi nilikuja hiyo first VIP, alafu second one ilikuwa ya raya. Hii sasa ni ile ya sato.
hiyo ya raia ulikuwa huwezi ona huko mwisho, ilikuwa ka stadium, yani imejaa, yani imejaa, yani mpaka na ukiwa, unajua ukiwa behind kwa VIP usikii anything, hata usikii sauti ya wasee wakiskip.
Eh. Oh shit.
So mi wakati nilipanda hivi stage nikachungulia hivi, tayari nilikuwa nimetetemeka.
Eh. A sea of humans.
Alafu nakumbuka Bien alikuwa hapo nyuma na huu wife wake. Wife wake alikuwa hands on mbaya, like yeye alikuwa na hii samo, yeye ndo alikuwa na control, yani vitu venye zina happen nini, alikuwaga professional mbaya.
Yes.
So nikagotea Bien, Bien akaniambia, legend. So nilikuwa yani nimetetemeka, yani nasema oh shit, mazee, mazee, nitamess amani. But ilienda fiti tu, nashukuru ja.
Na alafu pia kitu naweza taka kuuliza, 'cause nilikuwa naambia wasee, one of the things that stood out for Solfest ya VIP ilikuwa no MC. Like hakukuwa na mtu anatuambia "Pigeni nduru," tunajua tunafaa kupiga nduru.
Hata
So hii ingine ilikuwaje? Kulikuwa na MC?
haikuwa MC.
Yeah.
For real.
Mi sikusikia MC.
Damn.
Hamku introduce you on stage.
Hakuna.
Ni huwa namaliza wanaingia.
At next on stage.
Hiyo ilikuwa school play. Ilikuwa gambele man, ilikuwa hey man, mi like kwa show zote nishai perform, hiyo show iliniingiza njeve.
Damn.
Mi sijaingiza njeve nikipanda stage, but hiyo show iliniingiza njeve hadi nilichanganyikiwa.
Yeah.
So big up manze, Soulfest Joe is one of the biggest shows
Hiyo kitu ilikuwa
Yeah.
in Kenya.
Hiyo show ilikuwa
Yeah.
One of the biggest shows in
different.
Ukiona show Mwafu ameenda,
Kenya I've ever performed ilikuwaga ni Soulfest, na ilikuwaga imepangwa kupangwa. Hiyo ndo sasa watu wajue Kenya iko international. Ilikuwa show international hiyo.
Ile ilikuwa international.
Hiyo ilikuwa international.
ukiona Mwafu saa 10 za usiku ako nje kwa baridi recording reels for Instagram.
Unaingizaga mapema.
Hiyo show ilikuwa kali tu. Hiyo show.
We.
Damn, yani kwa wase wote walacha hii experience Solfest, just look forward to hii mwaka.
Hey.
I just know hatujata nani ata perform, but we know it's going to be great.
Wale maboa ni aje, it's not too late. Yeah. Yeah.
That's how crazy.
Funny
Yeah,
Okay.
enough, last year for me ilikuwaga poa sana cause pia niligrace event ingine big pia, hii Culture.
Mm-hmm.
Culture is another event yenye ilishock
Oh, ila Tusker.
Mm.
manze. It's ya Tusker Faki. Faki ndo aliorganize hiyo show Culture.
Liwali.
Ilijaa kani.
Mm.
Na response ya music hiyo day ilikuwaga yani, unajua ile love ya music kama hizo days, yani unapanda stage, yani wase wana sing word for word.
Yes.
Hiyo ilikuwaga sasa ni ile fan base, yani fan base ya millennials.
Mm. Millennials.
Of course pia kulikuwa na maGen Z na hao pia walifeel.
Yeah.
Hao pia I think kwa ma comments ukicheki Culture ilikuwaga big.
Oh, okay. But sasa nilikuwa nataka pia tubonge saa juu ya E-Sir, eh? So E-Sir alikuwa ni brako mbigi. Alikuwa amekochana miaka ngapi?
Alikuwa tatu.
Miaka 3. Okay. So hiyo relationship ilikuwaje? Like with what sort of things did he influence you? Alafu alikuwaga msee wa kukuseti mangoto juu namsumbua ama ilikuwagaje?
E-Sir alikuwaga msee mpoa all the way, yani msee chiki tu, msee alikuwa anadu vitu kila msee anabonga. Wewe, huyu mtoi ni wa nani? Hiyo design tu. Alikuwa msee wa watu. Tunafika mtaa, tulikuwa tulizaliwa side za Pumwani, Calif. Tulikuwa na poa Calif before.
Oh, Calif. Yeah, okay.
So kutoka Calif, kina madha walikuwa wanaduigi kazi ya mtumba. Kina madha ndo alianza kuuza na wholesale wakiwa wali hivyo ndo hata walikutana na mbuyu wangu kwa boda ya TZ na Kenya.
Zuma bail.
Buda ni Mtanzania, buda yangu ni Mchaga.
Yeah. Oh.
So si ni wa
Oh shit, okay.
yeah.
So unafaa kuhave.
So hata hii story inakuwaga ya Kenya na Tanzania huwa inanibo cause mi niko Tanzania na Kenya. So mi sielewi hii ufala inaendelea.
Umechanganyikiwa.
Sielewagi. Juu mi ni Mtanzania na mi ni Mkenya. So basically tuli grow up hivo. Tukihamia Mlango.
Oh, yeah.
Mlango hapo Isich. So venye tuliingiaga tu hivi Mlango, E-Sir alikuwa ashaifika mpaka Isich.
Yeah.
Alikuwa ni wale wasee hawakai, ameenda phase 2, phase 3, phase hivyo, yani ameshajulikana everywhere. Ashaenda ashatushow, hapa hapa ndo wasee hubuy hizi makuli hizi za kijiti. Sijui
Yeah.
Ma ice.
kama ulikuwa unajua hizo ma ice.
Ma ice.
Zilikuwa yeah.
Zilikuwa zinaekagwa, zilikuwa gatamu mbaya, so alitushow mahali ya kubuy. Alikuwa tu ule msee explorer. Kutoka hapo hivyo tulihamaga tukaenda sasa South C. South C tuliingia tukiwa ma teenagers.
Oh, okay.
Tulihamiaga South C.
Hapa South C mko mna stay area gani?
Hii place yenu tu mahali mko.
Hii area tu.
Hii area tu.
Na ilikuwa how different was it?
Hapa, okay. South C tuliishi places mob.
But mliingiliana hapa.
Tuliingiliana hapa. Hapa nyuma.
Ilikuwa how different saizi? Kwa saizi najua there's a lot of tall buildings, kuna a lot of
Manze, hiyo time mahao zote zilikuwa I think bungalows most of them. But si tulikuwa tunaishi like a 2 story.
Oh.
Na hiyo time venye tulihamia South C sasa ndo alikuwaga ndo ameingia high school. Hiyo time alikuwa Brookhouse. Hiyo ndo time mother na mbuyu walikuwa wanaachana hiyo time. Waliseparate, so vitu zilianza tu kukua ngori yani. Unajua like sitakudanganya, tumeishi vizuri maisha yetu.
Yes, yes.
Mbuyu wangu na madhangu walifanya kazi sana, wakatuweka kwa mashule poa nini, unajua. So venye waliseparate, tulikuwa sisi tumebaki na madha, mbuyu ameenda kivyake. So
Hii time uko how old?
hii time mi nilikuwa, I think nilikuwa 12 years I think,
Oh, 12, eh? So hii iko around 15, eh? Iko nikaa iko form 1. Form 1, form 2.
around there.
Yeah.
Yeah, hapo ndo alikuwa anaingia form 1. So
Na chuo, kwani chuo mlienda chuo gani hizi?
mi nilikuwa Aga Khan Academy.
Okay.
Primo nilikuwa St. Anne's. Nani toka Aga Khan Academy nikaenda Makini.
Oh, damn, okay.
Sister yangu pia alikuwa Aga Khan Academy. So tunaona ni E-Sir alikuwa Brookhouse.
Hayo chuo za nguvu jo. Eh.
Hii Brookhouse moja unajua.
Nani alitupatiaga? Fanya story ya E-Sir, unajua nani alitupatiaga? Ida Odinga.
Yeah, Aida hata nishaifika kwao.
Yeah.
Mpaka Manga ndo aliniteki kwao actually. So
Oh.
Aida alitupatiaga story ya E-Sir.
hiyo time hizo days. So after kuhamia South C nini, E-Sir alikuwaga hiyo time Brookhouse nini, ndo hiyo time budangu, oh, by the way, budangu ndo alituintroduce kwa music. Cause budangu alikuwa na, sijui kama ulikuwa unajua hii time ya madancers, kuna time fulani walikuwa na dance KICC tukiwa wa junior Rare Awards,
Yes, kuza Rare Awards Jams. Ni Jam City ama Jam what?
yeah, ulikuwa unaishiaga pia wewe.
Yeah. Sikuwa nilikuwa naziona tu kwa TV jo.
So budangu ndo alikuwa anawalipaga hao wasee.
Huyu msee hajui Rare Awards jo.
Wale.
Wale walikuwa wanajua Jam City, eh? Na hao ni mabuda saizi wako 50 60, si ndio?
Yeah, man.
Aje hivyo ni mabuda saizi wengi wao wako at least mid 50s.
Lakini walikuwa wanazitoka, walikuwa wanazitoka mbaya. Alafu walikuwa wanavaa manguo shiny wengine, kulikuwa na Mamasai, kulikuwa tu na ma different types of dancers.
Yeah. Rare Awards ndio ilikuwa Masai. Yeah, walikuwa na dance.
Rare?
Yellow man.
Yeah, walikuwa na dance na spear, si ndio? Yeah, like ilikuwa buda jo, nyo unajua hizi raia fikiri history ilianza nazo.
Madancing compare ngori zilikuwa hiyo time.
Yeah.
So budangu ndo alikuwa gani kama ana sponsor hizo ma events nini.
Oh.
Budangu alikuwa anapenda music. Yeye ndo hata alitu introduce kwa Snoop, kwa ngoma za Snoop juu alikuwa na matapes.
Yeah.
So tulikuwa tunasikizaga tu Snoop Dogg, B.I.G nini. Buda alikuwa nazo, yeye ndo alitu introduce na Tupac.
Yeah.
So venye tuliachanaga like E-Sir alistick tu kusikiza hizo mangoma. Na pia ile kwa high school saa hiyo unajua hiyo time kulikuwaga na Channel O na nini na MTV, so tulikuwa tunawatch hizo vitu. So E-Sir alikuwa anapenda music sana. Na Alipokuwa mtoi tulikuwa tunaenda kama dancing kompe. Hii place ilikuwa inaitwa Hillock.
Yes.
Sijui kama unakumbuka Hillock, na alikuwa anashinda ma awards hiyo time za kudance bado.
Oh. Yo Hillock sijui cause but hiyo msee on rare awards jo. Namwambia watu walikuwa na dance na spear kwa stage, anashindwa ni gani.
Bado mpaka uko na vida.
Huyu msee ajui. Nimeenda YouTube kutafuta jo. Ndio msee aone jo.
Ndio.
Na usikafikiria ati wana dance some African shit, ni some American shit na bado ina dance na spear.
Ni wale wale the same guys.
Wacheza. Nani anu wabuda niko sure saa hizi wako 60 huko jo. Like hiyo generation, I don't know kama feel haipatiwagi enough credit. Wase wako in their 60s and
Because if I can move with the tempo hapa naona tick ting tick tack ta ta tu.
musema mid 50s to, I'd say mid 50s to 70.
Yes.
Walile foundation ya hii pop culture ya saa hizi.
Yeah, that's true.
Unajua hivyo? Cause dancing, graffiti kwa mathrees hizo unachiki vile anasema budake alikuwa na nini.
Yeah. Yeah.
So sa alikuwa nini hicho. It's so interesting.
So funny enough, Buddha ndio alituvuta kwa hiyo story ya music. After unajua budangu alikuwa gani wale Waislamu strict.
Yeah.
Na pia alikuwa okay, alikuwa msee amazing juu alikuwa anatupeleka ma holidays, anatu treat.
Yes.
Tulikuwa tunaenda kaa coast, tunakaa kaa hoteli tano in a holiday, yani mnaanza White Sands, mnaenda Diani for 2 days, mnaenda White Sands for 3 days.
Oh. Hii ni hiyo
Yani walikuwa wanaingiza do ile mbaya hiyo time ya mamtumba.
mtumba iko na do hivyo ama hizo siku?
Wao ndo walistart Buddha na mother, like ile kubring like juu budangu alikuwa gani wale wase smooth na mdomo.
Hizo mabale.
So yeye ndo alikuwa gani kama anaenda huko Italy na wapi, anabonga na wase anaziship. So anakuja nazo.
Kwa nafikiria ati anaenda hapa nini port
Hapana, yeah, wao walikuwa na, yeye ndo alikuwa anaenda kwa source yani.
Yeko ni the sauce.
kwa Gucci wenyewe.
Oh.
Ye huko hivyo alikuwa Germany, alikuwa Italy, alikuwa wapi. So yeye akiishia jo anatuletea mavitu. Yani tulikuwa tunakaa poa, but pia alikuwa strict. Design nyingine alikuwa anatuweka, si tulichapwa. Si ndo wale, I think mi ndo wale ile last stage ya wase walichapagwa, yani kuchapwa fiti na wazazi, kwa saizi watu hivi venye wanalelewa siku hizi hawachapwi.
Yes.
So hiyo time nakumbuka alikuwa na si tumelelewa kwa Kiislamu, so Daito alikuwa Muislamu, so mnaamshwa around 5.
Yes.
Imagine mnaenda shule but by 5 uko awake. Kwanza mnaenda mosque ile magharib, si magharib, subhi, sorry.
Okay.
Subhi. Subhi ni ile sala ya asubuhi.
Okay.
So mnaamshwa by 6, mmeenda, mmesali, mmerudi, mmeoga, mmeenda shule. Hiyo ilikuwa ndo routine on a daily basis tangu ukiwa mtoi.
Oh. Yeah.
Na ukosi sala yoyote.
Damn. Okay. So na nini ndio akuje wa separate, unafeel nini ili happen? Najua wewe ni mtoi but kulikuwa na hizo mafights za kushautiana kwa keja.
No, si unajua tu like si ni the normal tu, si unajua tu wanaume tu, like Buddha tu alikuwa
Player.
tu player. Si unajua alikuwa anapenda hiyo story za nani, story tu za machali tu.
Oh.
Sisi si ni watu wazima tunaelewa tu. Ni ile tu aliget ma side, na pia alikuja akaoa tena. So mi niko na kama ma step brother wanne sahi.
Oh.
But ma brother zangu tu like tuli come together venye Buddha alidai 2019.
Oh.
Buda alikuwa hot stepper.
Yeah, alikuwa huo msee.
Yeah. Yeah.
Budangu alikuwa anavaa madesigner pekee manze, alikuwa msee ametravel, yani alikuwa ni msee. So alikuwa ako mbele tu.
Oh, okay.
Yeah.
So is he by 20 what? Yeah, okay, by your time wana separate sasa, si ndio? Like mko young hivo, like what happens? Bado mlikuwa na relationship na yeye ama ni zile sasa mother amewambia msicontact Buddha in any way?
No. Madhangu alikuwa anatuambia tumcontact. Buda yangu si hatukuwa tunataka story juu buda yangu alikuwa mstrict.
Eh.
Alituvunja si tulikuwaga ile fuchs manze. Huyu msee yani alikuwa ishi kwani at least hata sasa ameishia hiyo design.
Oh, okay. A second ya kwanza ku happen.
So budangu alikuwa anatuvunja, hata kuna time aliwahi kugonga madha, yani unajua alikuwa hii time ndo anakam kuseparate. Kuna time hata alivunjaga madha, yani alimkutaga foul.
Na hiyo time alikuwa anatukuta vita hivyo ni juu ya mosque. Tulikuwa tunaenda mosque time ya Ramadhan. Ramadhan jo mna swali for almost I think 2 hours.
Yes.
Hii sala ya usiku 2 hours. Nikaa aerobics. So sisi venye tulikuwaga maboy watatu, mimi, huo bro wangu Ismail na Isa. So ile mnasali ile time wase wanafika ile kusema nani kumaliza sala. Tunakuja saa hizo tumetoka nje kukula mais, tunakuja kama tumeslide tunamali. So mbuyu alituwekeaga maspai wakuturada hawa wase wanafanyaga nini, unaona?
Oh.
So hiyo time hakukuwa na ma smartphone, kuwa na maspy yani mnaekea watu. So akatushtukia tu ile mingi hivi kwa gari, jo mangoto zilikuwa zinatamba. Nyinyi sasa anaweka hivi hii rear view mirror.
River Mirror.
Yeah.
I said, wewe kwa nini mnakataa kusali?
Yeah.
Yani wapumbavu nyie, sijui nini nini nini. Buda jo. Kufika home, si tunadhani amesahau, akapanda juu tu. Asi, tunasema mzee amesahau. Tumeenda tumewatch ma movie nini. Isa, Ismail, Habib, kujeni juu. Sema tu wa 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 wa. Leo ni slota. Jo mnaingia hivi jo mnakuta jo amepanga mabelt.
Yeah.
Na huyu msee alikuwa na mabelt, ujue ni msee ana travel akiuza, akibuy manguo na kuuza manguo.
Yes. Na ni
Na mpaka
Unacha.
pure leather.
alibuy nyahunyo ya kutuvunjaga. Tulikuwa tunaita garage. Ilikuwa gani kama mpaka iko na jo ilikuwa inakaa sijui aje. Hizo days hakukuwa na history ya mada. Ningewahi kupiga picha uione. Ilikuwa gani kaa kimti, alafu iko na kiwip.
Eh.
Rush, ameziweka hivi. Amepanga sasa mna choose. Isaka akaanza kusema unaona hiyo fat hiyo ndo poa. Kwa sababu hiyo
Piga surface.
haitakuwa na uchungu kama hiyo thin. Nikaona wote wanachoose hata Isma. Jo, nikaona jo wananyukwa. Mimi ndo nilikuwa wa last.
So kwani anaambia mchuzi?
Jo aliwanyuka. Isa ndo alianza wa first. Ra,
Yeah.
Choose your weapon.
ra, ra. Jo alinyukwa jo.
Yeah.
Anapiga masamaa kwa bed. Huyo, huyo. Ameepa, ameishia. Jo mimi nimejishika hivi na sweat. Ismail akaniambia wewe ngoja acha niende kwanza. Hiyo. Ra, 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 ra. Huyo mpaka alikutwa vita. Jo manze ile jo. Na hiyo day alituambia tutoe nguo. Unabaki na ngodha pekee. Anawanyuka, alitunyuka jo. Mimi nilikuwa mwisho. Sasa ile unajua last born mother ile akakamkuingilia. Huyu ni mtoto. Foul.
Oh.
Hiyo ndo time sasa walikuja kuachana.
Damn.
So mi akininyuka alinyukaga mother foul. So unaona hiyo trauma yani. Juu msee ananyuka mpaka mother na mother venye mimi nampenda. Akaendelea kuninyuka baada ya kunyuka mother. So hiyo time mi nilikuwa nimemshikia nare, yani nawasemaga tu msee tu ile siku ataishia.
So hiyo
This time uko how old?
Sasa hizo, ai,
Aka 12 hivyo, si ndio?
12.
no. Hiyo ni tukiwa watu hii.
Eh.
Hiyo time I think ilikuwa 6 years. Hiyo time anatunyuka, hiyo time anatunyuka hivyo.
Damn. So hii in quotes hii abuse iliendelea for another like 6 years.
Hii ilikuwa gani consequence? Yeah.
Shit. 'Cause alafu kitu moja funny nakumbuka nikiongea na kuna mtu nilikuwa naambia shida ya sons will never forgive you for kunini mamadha zao.
Oh, alituachaga tukiwa, aliniacha nikiwa class 4. So class 4 hiyo 10, mimi nilikuwa 10 akituacha.
Class 4 it's around 10. Oh, okay. Like 9 10 hapo. So ndio nasema like one of the things ile musemaga ni sons never forgive mothers wakiwa violated. So wewe, did you ever forgive your father during your time ukiwa mtoi?
Unajua venye una grow up. Say me I'm a father, eh? Venye una grow up kuna vitu hauelewi. So nilikuja tu kumuelewa like baadaye, like pia yeye nikiwa mtu hizi, but pia yeye alipitia trauma fulani akiwa mtu hizo.
But ukiwa mtoizi.
Na venye alilelewa. Unajua si kila mtu amepata mzazi mpoa. Kuna wase wanapitia huku nje, unajua.
Yeah.
So nilimuelewa like cause in the end aliniachia kila kitu. Venye Like ile regret alikuwa nayo, alirudishia mother everything, mpaka hizo properties za huko TZ alituachia. So hiyo ni kushow like
Na lakini alimarry wife wangapi?
remorse. Alimarry mawife wawili, moja hakumarry, alikuwa ni affair.
So mawife wawili, your mom is one of them, ama ukiongeza your mom then there are three?
No, they are four.
Oh, okay.
Alikuwa na four. Na of course alikuwa na
So your mom ndio nyumba kubwa, alafu two other houses, alafu sasa moja ilikuwa ni affair tu, ball, ama hakuna hata mtoi?
Si ndo mtoi, lakini sitaki
Yeah, okay. Yeah, najua. Na try to understand. Oh, okay. Lakini sasa ukisema that property ilirudishwa, hiyo si pia itakuwa ni shida kusi the other families, ama alikuwa ameandika will, alimake sure kila mtu iko sorted?
Ali make sure, like one of the things alido wakati alikuwa msick, budangu alidai na diabetes. Wakati alikuwa na alidai ilimget akiwa kwa mat, so wase wakujua wampatie sugar ndio arudi fiti.
Iza.
Ilikuwa tu ni ile all of a sudden akiwa on his way back, na alikuwa amebaki solo, ameka, yani akona anapitia tu hard time. So hata mi nilisikia vizi, yani design ya ku reach out, hata mi sikuenda kumcheki, so wa inaniumiza.
Okay, unasema alikuwa kwa matri come back from hizi short distance ama ilikuwa long distance?
But mining, unajua si huko TZ alikuwa na do some mining, akona mamashini ana rent out, wase wakido mining za tanzanite na nini.
Oh. Oh.
So alikuwa ameenda kucheck on his machine, so venye anarudi akapatwa na attack ya diabetes, na hawa wase walikuwa naye hawakujua venye ya kudu, so akadai tu.
Hakuwa na insulin. Oh, na wewe unasema regrets zako zilikuwaje? Hamkuwa mnaonana that frequently?
Like hatukuwahi kubanja, yani unajua tulikuwa na banja once in a while. Sikuwa na ubaya naye, nilimeet na yeye funeral ya E-Sir. Alikam tukamzika nini, hiyo story ikaisha hivyo.
By the time E-Sir na dedi, Buda yuko bado Kenya ama asharudi TZ?
E-Sir alidai buda akiwa TZ.
Oh, so ikabidi akuja.
Na alikuwa sa the worst part ni alikuja tena na huyo wife, unaona, kwa funeral.
Oh.
Hiyo time unajua, yani ilikuwaga time difficult kuconsume hizo vitu zote, yani mi kwangu. But anyway, Wakenya walicome through mbaya mbaya, like wase walicome through mpaka leo wase wana come through, so shukuru Mungu. Unajua tu ni blessings tu God tu ndo anatulinda na anatu weka kwa hiyo njia.
Oh, okay. Yeah. Alafu sasa cha tubonge juu ya life, so life ya E-Sir. So ye mwenye alianza kurap like when, na alijuaje anaweza rap? Kunakumbuka sasa ndianza kurap by early 2000, late 90s ndi alianza kupata hii interest, yes.
E-Sir, yeah, but ile time yenye alianza kurap fiti kabisa ilikuwa 2001, na before I get like kutoka kwa radio alikuwa ajui like venye ata connect.
So okay.
Hii ni time venye anamaliza shule high school, kigraduate kutoka Brookhouse. So alikutanaga na umse K-Rapt hapo hiyo katikati. So K-Rapt alikuwa anajuana na Lucas wa Ogopa, aka introduce E-Sir. E-Sir hiyo time alikuwa ameendaga kwa Ted Josiah. Ted Josiah hakuwa interested, so E-Sir akaenda kwa Lucas.
Okay.
Lucas alibambika, kage E-Sir opportunity, ndo vitu zikago venye ziligo manze, alicome through. Although mi nilikuwa skeptical sana first, hata nilikuwa sioni kikam, but ile day ya first niliona yani vitu zimeingiana ni hii show after warehouse. Ma warehouse sasa zilikuwaga, uliwahi come warehouse wewe?
Yes, nikujaga.
Ulikuwa warehouse eh?
Yes. Warehouse, eh.
Hizo days ndo ilikuwa imeanza kucome through sasa, na Wase waka accept ngoma zake.
Kitambo jo.
But the first show aliwahi kufanya alibuiwa wakiwa na Big Pin.
Yeah.
Hiyo time tulikuwa tunatumia matapes, hakukuwa na ma CD.
Oh, is
Sijui kama unakumbuka hizo tapes ndogo.
Yeah.
Tulikuwa inaitwa dat tape or something.
Yeah. Walikuwa tumia that tape. Oh, okay.
Dat tape hiyo time. So haikuweza kupikiwa ya E-Sir, so waliduna beat ya Joe.
Yeah. Oh, that's why ika come up.
Beats za Wo.
That's why wo ika come up. Oh.
Black Rob hiyo ya Wo. Hapo ndo Joe ilitoka. So walikuwa sha record, like ilikuwa ready, sha masteriwa kila kitu, but
Na different beat.
na different. Sasa waliduna beat ya Wo
Yes, cause
Mm.
ya Black Rob kwa sababu hiyo yenye Lucas alikuwa amewagea hiyo dat tape haikufanya na hiyo system ya wasee wa Splash hiyo time.
yeah. Okay.
So wase wakaanza kubu, oh, tokeni hapa. Na hiyo time nimetoka na Manga jo na Shomanga jo. Unajua hiyo time mimi na Manga tujaanza kuimba na msho, bro wangu imba nini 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 nini. Na wase but walitokea hawakushuka stage, na kumbuka waliendelea kurap, wase wakaingia box.
Kaenda mkawacha disaster. Yeah.
Yeah. So hata mimi nishaikuwaga na hizo field. Like ile unapanda wase wanakuboo, alafu wanaanza kubambika all of a sudden juu venye unadu ngoma zako.
Mm.
Yeah. So ile ni happen ya Coast. Ilikuwa taarab, time ya taarab.
Ah. Mhm.
Umepanda stage wase wakaanza kuboo. Ah, si unataka taarab. Unajua wase wa Mombasa pia walikuwa wapendi wase wa Nai.
Mm.
Wanakuwa shida na wase wa Nai, sijui kwa nini.
Yeah. Yeah.
Kama mwenzako ashaienda kuperform place.
Usopenda story yangu fulani ya Kisumu.
Hatakikani.
Hiyo story hatutaenda leo. Sijakuja kuentertainira, ubambika sana. Inaitagwa ni hostile crowds.
Hostile crowds.
Yeah.
Ukitoboa hostile crowds we ni msanii.
Yeah.
Ukitoboa hostile crowds we ni msanii juu unadu kitu ile unapenda. Haikuangushi.
Yeah.
Mm.
Iko Nini. So the festive season is here na Lemfi wako na a very great offer kwako. Abaki umesign up ukitumia the promo code Iko Nini, and on your first transaction ya $50 ukisend home unabaki umepata a $20 sign up reward. Najua $20 sign up reward on your first transaction of $50 only. Why? Because it's the festive season. Baki umechangamka, tumia promo code Iko Nini, ingia Lemfi, why upate the most competitive exchange rates. Alafu pia inakuwaga ni chap chap, like transactions ziko instant. Changamka haraka haraka, Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini. Of course ikikame to writing lyrics, eh? Alafu pia ikikame to the power of words. Kuna vile nishaisikiaga mse, I don't remember ni nani, akirelate akisema E-Sir, Tupac, Biggie wote wali write about death and wakasema ni the power of words. So uchukuaje hivo ukisikia mtu akisema hivo, the power of words, like?
Mi naweza kuget story ingine crazy man. Kabla E-Sir ende Nax hiyo day mi nilikuwa nimepanga kwenda rave hiyo time. Venye tu anaenda Nax hiyo weekend, mi nilikuwa nimepanga rave kwenda rave na Manga. Tulikuwa tunaenda sijui rave fulani hapo West. So mimi nimepanga venye ndaiba mpaka gari mtaani na maboy nini tuende. So kuna hii nguo E-Sir alikuwa amebuy. Na hiyo time alikuwa anapata ganji mbaya. So unajua yeye alikuwa na borrow mng'aro yangu.
Mm.
Juu zake si amedunga, wase washamuona nazo. So anataka ile different te.
Oh yeah.
Na alikuwa anavaa almost the same size. So alikuwa anachukua ganguo. So hiyo time alikuwa amebuy manguo mob. So kuna hii tracksuit fulani alikuwa nayo kali ya Pelepele, ilikuwa inaitwa Pelepele I think hiyo label something like that.
Naikumbuka ile ni watu wawili wamekaa, sijui kama wameangalia sides tofauti. Wewe ni kapa.
Hiyo ni kapa.
Hiyo ni kapa. Kuna ingine ilikuwa inaitwa
Oh, okay, kuna pelepele.
Hao wenye wamechill.
Pelepele. So nilikuwa nimedaisha iwe, namwambia manzi siwache tu nidunge hii kesho. Anambia we Habib, unaliliaga vitu na siku moja zitakuwa zako na utadu kitu nazo. Nikamwambia unamaanisha nini? Akaniambia huenda si mimi, huenda labda nitadai.
Shit.
Akashow mother alikuwa na dream noma, akienda hii trip hatarudi. Mother akamshow acha kuishia, akamwambia unaogopa nini? Nitarudi.
Mi akanishow, unaliliaga hizi vitu zitakuwa zako, utafanya nini nazo?
Mm. Mm.
Ile tu kimchezo. So hiyo kitu unasema power of words,
Mm.
All the time.
mi power of the tongue, mi believe in it because hata Bible, when I speak of tongue, ni kiumbe kidogo sana lakini inaweza choma mji.
Mm. Mm. Mm.
Unajua ile kitu unasema na mdomo, be very careful juu inakuwaga na consequences.
Mm.
We hata God aliuse the power of let there be na ikakua, unaget?
Yes.
So we ile kitu unasema na mdomo yako, be very careful. Uende ukasema kitu na ikakua
Mm.
ni hivyo.
Okay, so by the time anasema hivi, so basically hiyo trip alisema hakuwa na feel atarudi, alafu hakurudi.
Na hakurudi.
Damn.
But another thing about E-Sir, alikuwa mse wa kuread Bible mbaya. Unaona venye mother na mbuyu aliseparate,
Mm.
nilikuwa si tulilelewa design ya okay, ndio mna have fun nini, but kulikuwa na dictator, unaget?
Yes. Mm, mm.
Like hamruhusiwi kukaa design fulani fulani mkienda place fulani, unaget?
Mm.
But hakuwa ati ni that bad, alikuwa msee mpoa.
Mm. But just
Mm.
Sitaki kupaint mbuyu wangu as a bad person.
very strict. Mm. Mm.
Mm.
Kani kuna msee nilipenda pia ni mbuyu wangu, juu kama si yeye hatungekuwa na adabu, si tulikuwa watu wa naughty.
Yes.
As much as alikuwa mstrict hivyo, si tulikuwaga watundu.
Mm.
So ako granted kukua venye alikuwa, but the last time hiyo physical ndo haikuwa ini bamba. But anyway, alikuwa msee mpoa sana.
Mm.
So Kiislamu tuliondokea because madhangu alitupatia choice.
Mm.
Alituambia chagueni, lakini nataka watu wanafuata Mungu.
Na mother alikuwa Muslim ama Christian?
Alikuwa Christian but alikuwa submissive kwa Islam, whereby aliruhusu mbuyu kuwa kichwa, unaget?
Mm. Mm.
But alikuwa Mkristo, but alikuwa anafuata
Mm. Ni zote za Kiislamu.
hizo maadili za Kiislamu.
Oh, so vile aliseparate ndio sasa yeye mwenyewe ni kaa akatoka kwa religion, no? Kwa hiyo religion.
Hakuwa kwa hiyo religion, hakuwa anavaa mabuibui na hizo vitu.
Mm.
Na mbuyu alijua hivyo, na hiyo ndo kitu mmoja ni mi nilipenda about mbuyu wangu, aliaccept wife wake si Muislamu, but sisi alitaka tukue Waislamu, unaget?
Mm. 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 Oh, so vile aliseparate, so nyinyi saa mnajipata kwa church after how long? 'Cause hiyo ni strange sana kwa umegrow up.
Mother hakuwahi kutupeleka church.
Mm. Oh, so mko ni tu study tu kivyako.
Ni ile tu mi hata mi I think nilikuwa without religion for the longest time.
Mm.
Mother alitupea freedom sana, but ilifika point aliona hao watu hii wana need God in their lives.
Mm.
Ile time tumekuwa mateenager, cause venye mnakuwa mateenager vitu mob zi hutokea, mnapitia experiences mob. So alituambia tu itabidi muchague, either mtakuwa mnaenda church ama mnaenda mosque.
Mm. Mm. Mm.
So at first tulikuwa tunaenda mosque, but mi unajua mi okay, mi Kiislamu niliondokea after bro
Yes.
ame ukata, because nilikuwa ile design, na si kwa ubaya na siingilii Kiislamu, nilikuwa ile design Kiislamu ilifosiwa kwangu na kiboko tangu nikiwa mtoi, kukram hizo ma Kiarabu, kuzikram hizo vitu zote.
Oh. Mm. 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 Mm.
So nilikuwa najiuliza nita communicate aje na God na sijui hizo maviarabu, juu ni ile tu kitu ilichapiliwa ikaingizwa kwangu.
Mm. Yes.
So mi nilitaka kucommunicate na God na niweze kuongea na God na kutoa shida zangu kwa God.
Mm.
So nikasema wacha ni try.
Oh, so E-Sir yeye by the time anadedi bado alikuwa Muslim?
Hapana,
'Cause reason nafanya na kuuliza ni ilikuwa ni kwa mm.
E-Sir hakuwa Muslim. Kitu ili happen, nilikuambia kulikuwaga na dictator
Mm. Mm.
kwa family. Buda yangu alikuwaga in some way dictator. Time bro wangu aliniambia nataka kuzikwa Lang'ata
Mm.
akidai.
Mm.
Bro alikuwa anasomaga Bible, alikuwa tight sana na madhangu cause yeye alikuwa first born wa machali.
Mm. Mm.
Na hiyo time tulikuwa tunapitia shida, because mbuyu wangu alimake bad decisions. So properties zikaanza kuchukuliwa, malori, magari, vitu zinakam zinachukuliwa kwa keja, mnabaki hamna kitu yoyote, macouch, maauctioneer wamekuja, kampuni kama ine za maauctioneer wanakam. Madhangu akapatwa na high blood pressure. Alikuwa anatokaga damu inajaa kwa ndoo. Hiyo time si hatujui. Hiyo time sasa, hiyo time ndo E-Sir anaenda kumaliza high school. I think hiyo ndo place alifika tipping point, akaona itabidi nikuwe serious. Nianze kudu kitu
So
kuget do. Nakumbuka hii ngoma yake, nikikaa jobless corner, nikisaga gomba ijapokuwa nimesoma, haongekuwa wakinisikiza kwa redio, matamshi kukubaliwa na kila masikio. Ushaisikia hiyo ngoma yake?
Yeah.
Yeah. So hiyo ni story yake anawagee, like zile vitu alipitia, like hiyo time tulipitia rough time, mnakaa mashule za mababi but home hamna kitu, hamna makauch, hamna chochote. Mother ana struggle, anataka watoto waende shule mzuri wamalize ndio wakuwe na future mzuri, unaget?
kama broke house, broke house.
So bro iko broke house, si tuko kwa broke house.
Yeah.
Sikia usanii hapa.
Eh. Eh.
But madhangu alisurvive as a single parent na hadi saizi uni shikilia bado.
Yeah.
Unajua madhangu yani ana face tough challenges as a parent. So kuna mahali inafika tu unasikia enyewe mkoro ni mtu wa maana. We.
Okay. So 'cause tukigo back to, 'cause niko sure usha performing ngoma mara kadhaa, Hamnitishi. Unakumbuka hizo the first few bars?
Bila spare tire nasafiri kwenye barabara ya maisha bila kutaka. Saa yoyote naweza kupata pancha, kwa hivyo naendesha gari yangu pole pole sana. Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa. Asante Baba kwa kunisaidia kujua.
Yeah. So hiyo Allahu Akbar nilikuwa inafanyaga mi nilikuwa najuaga hii time yote E-Sir alikuwaga tu Muslim. Nacheki. So kulikuwa na hiyo, but apart from that, hii like, Ulambonga nikaa alikuwa amependa sana kubonga juu ya death, 'cause ukibonga mpaka alikuwa anajua place atazikwa. Kwa sababu ukiniuliza hii time yote,
Such a young age.
the only time hubonga juu ya death ni musemaga if I was to ever get sick, si ndio? And the only way to save me, ama nikishaenda like body nimededi, alafu the only way to bury me ni kuuza kila kitu. Mwaga like z acha wacha donate the body to science, because that's not me, it's just unajua burial inakuwaga ni a ritual that we do because hatutaki ku accept that the person is gone. But in reality mtu akidedi suitaga the body off, hatusemagi ni yeye, tunasemaga the body off.
Ati nani?
So if this body is going to lead to everything being sold just for you to get the body, usiuze kila kitu. So that's the only time hubonga juu ya death. But sijaibonga juu ya nataka nizikwe hapa, nataka nizikwe pale, unacheki. But bro wako nikaa alikuwa he really talked about death so long.
Unajua, okay, acha nikupatie nimekwambia buda yangu ni Muislamu, madhangu ni Jehovah's Witness.
Yes. Oh.
Sasa umeona venye umeshtuka.
Any combination.
So umeona hiyo combination.
What a guan.
Buda ni
Yeah.
Yeah.
mother ni Jehovah's Witness. Bro wangu alikuwa amelearn so much na hata hiyo writing yake. Kuna time, hii time ya mwisho kabla ende Nax, aliniamshaga saa 9 hivi asubuhi. Cheki cheki, sikiza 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 hii. Anaanza kunirapia, ananirapia. So ile mimi nasinzia nasinzia, namkuta ana smile akiangalia juu. Namuuliza una smile nini? Ananiambia wewe hujui kujua Mungu. So yeye alikuwa so in touch. Nikamuuliza sasa unaduigi ngoma kwa nini? Akanishow ndio nikumbukwe forever. So me believe in one thing. Imagine hizo ni 23 years.
Yeah, 23 years ago.
Yes, na bado nakumbuka, yeah.
23 years ago mpaka leo wasee hukumbuka E-Sir. Hiyo time yote, na si kwa ubaya na si ati nina floss, hiyo time yote watu wabigi sana wamedai.
Yes.
Watu wengi sana wamedai wenye wako na influence na nini. So mi na believe ile kitu umeamini kwa akili yako na unafuata venye God anataka, hivyo ndo itakuwa.
Okay. Na tukigo back to hiyo Sunday, huo ulikuwa wapi?
Oh, hiyo Sunday.
On that fateful Sunday.
So niliiba ile nguo. Ile nguo alinikataza nisivae.
Pele pele.
Niliiba. Nikaenda out. Nimerudi asubuhi, kitu ya first nimeifua. Hiyo day nilikuwa nashindwa hii jua kwa nini haitokei. Umse hata kama kutenguo ya nimeiwekelea matawel na ipasi ndo ikauke haraka.
Yeah.
Asinikute. Sasa zile na pasi naona simu inalia. Nachukua Pina ananiambia, Habib manze, kina E-Sir wamekuwa na accident. Ati Kamwambia wapi E-Sir niongee na yeye, ananishow, wako hosi, tutabonga baadaye. Hakunishow E-Sir amedai. Baadaye naona amekuja akilia. Mi kwa akili yangu nasema, maybe analia ameumia.
Yeah.
Ananishow, jo, E-Sir amedai. Nilishindwa hata kitu ya kudu. Niliangalia hiyo nguo nikasema shit. Nilitupa huko hivyo. Nikakumbuka tu words zake nikasema sasa hizi ni gani? Unaona ile kitu umechanganyikiwa ujue hata venye ureact. Hivyo ndo nilikuwa. All of a sudden wasee wamejaa. Hiyo place ilijaa. Hiyo place halai ilijaa hiyo esto yote, magari, kina Chris Kirubi nani. Chris Kirubi alikujaga akanipea kadi hivi ananiambia whatever you need, whenever, whatever you need you let me know.
Oh.
Mi hata sijui. So later on in life ndo naangalia nacheka nasema wa.
Don't know what to do.
Na E-Sir aliniambia utaget hii kitu na utajua venye ya kudu nayo. Unaniget? Because yeye alikuwa amemap kila kitu venye anataka i happen, venye anataka idu. Ndo unajuaga ile hustle msee unadu, unakuwa umeipangia na umeiswetia. Sisemi ati mimi niko down, nimedo ma steps zangu,
Yeah.
Yeah.
nimegain vitu mob, but unajua kuna kila mtu kuna ile kitu amepangiwa afanye.
Yes.
Hawezi rukia kitu ya mtu. Kila mtu ana path yake.
Path yake.
Yes. Alafu na hii nini, lakini lazima nikuulize hii ya Kirubi ulioifuatilia? 'Cause kitu moja tulikuwa tunabongana nani wajuzi, tulikuwa na Shiti, na Shiti alikuwa anasema ati one of the things yo chukia juu ya funeral za ujakani na nini, hiyo waseuaga nitachukua huyu mtoto nitamsomesha.
Izi unajua nani?
Then afterwards, like, people make a lot of promises, I think because of grief, and people feel, yes, people feel like they need to make promises.
Yeah. Hata waikosa.
So did that nini, like, did that materialize into anything?
I never followed up. So because I met so many people different times, unajua maybe your time ninge meet inge mature, but sasa time ilipass, unaget, na our paths didn't align again.
Yes. Yeah. Yeah.
Yeah. But I'm sure alikuwa na goodwill because E-Sir alirub off on people the right way.
Oh, okay. Okay.
Hakuwa na sijaisikia mtu amebonga shit juu yake. Yeah. So
Mi unajua akisema about Chris, to be honest, me I thought it was a credit card.
Yeah. Oh, atienda tumia chochote.
Ati during hizi expenses, just use
oh, calling card.
Ai.
no credit card. Mi niko
Lazima ujue uje ausema, how do you become a billionaire?
Hizo days
You don't spend, man. Aswaga stingy mbaya.
shit.
unajua yeye ndo alikuwa mwenye capital.
Yeah.
Yes, yeah.
Na E-Sir alimeet E-Sir through. Juu E-Sir alikuwa gani? Hiyo time tulikuwa tunaendaga hizi ma.
Yeah.
Si hata ulienda interview huko Capital FM.
Yes.
So yeah.
Yeah, back in the days.
Na hiyo ndo time hata Kiss ilikuwa imeanza. Hiyo ndo time Muthoni Bika alikuwa Kiss.
Yeah. Yes, alikuwa na hiyo badge ya Muthoni Bwika Kiss. Ni kama Kiss bila Bwika, yeah. Wow. Alafu nini, so funeral ilikuwa handled aje? Christian way, Muslim way, ama hakukuwa na religion?
Yeah, I was getting to that.
Yes.
So, funny enough, venye E-Sir alidai, so Waislamu wana unity na wanajua huu ni mmoja wetu. We didn't spend even a single cent. Waislamu walishikana, walifanya funeral, wao ndo walileta mwili, kila kitu walisimamia.
Hakuna hata ndururu tulispend. Wasee walimwagika like juu ya E-Sir hapo hivyo, walikuwa wanakam, mi nakutana na watu, lakini akili yangu haiko hapo. Akili yangu iko nimelose bro. So hata Chris Kirubi akinigea card hata sikujua ni nani.
Yes.
So kuna time unajua ile memory, niko na memory. Mi memory yangu haisahau. Nakumbuka huo mzee akiniambia, "Hey young man, kuja hapa." I think alikuwa na Shafi hiyo time. Juu Shafi alikuwa boy wa E-Sir mbaya.
Yes.
Kaniambia, "Hu ni bro E-Sir nini? This is my card, young man. Anytime you have a problem, anything you need, you call me." So siku moja nilikuwa napitia makadi zangu, nikaona Chris Kirubi, nikacheka, nikasema, "Shit. Muoni ule Chris Kirubi mmoja." Niliwahi kucheki hiyo card lakini sikuwahi kui.
Kuipasia.
Yeah.
So nikasema, "Hey man, now I get kitu bro alikuwa anasema, utajua because haujui hawa wasee au wajui hata mtu mmoja.
Yes.
Unajua wewe tu nimekuintroduce." Like yeye ndo alituintroduce kwa mi nilikuwaga dancer wa bro, cause mi hupenda kudance sana.
Yes.
So ile akanishow na si hata wewe uanze mangoma na nini, na aliona tunapenda kuhang na manga, akatuandikiaga ngoma yetu ya first. Toka hapo Dunda pia ni yeye alitusaidia kui juu alikuwa anabongaga hiyo ni Anta J na nini nini, ilikuwa ni lugha yake na Big Pin.
Oh.
Walikuwa wanabongaga hivyo ndo wale mayengs wako nao wasishikanishe
Yeah.
story wanachapiana. So hivyo ndo kuligo.
So kwa nasema hivyo, so inamaanisha funeral ilikuwa handled in a Muslim way. Kwa sasa si lazima ikuwe ilifanywa first.
Yeah, so
Kwa alidedi on a Sunday, was it a Sunday?
yeah, alizikwa tu hiyo hiyo day
Sunday itself. Alidedi on a Sunday?
on a Saturday.
Alidedi on a Saturday? Ikuwa Sunday?
Yeah, alizikwa on a Sunday.
Oh, okay.
Juu mwili ilisafirishwa Sunday asubuhi, so alizikwa that same day, which was good.
Oh.
Alafu akafanya 40 days of mourning wakiwa tu South C, wamejaa wasee tu hapo nje ya keja waishi. Walinunua machakula for almost a month, yani watu tu wanakuja tu, "Oh poleni, oh poleni." Like mi sijaiona support big hivo. Ilikuwaga tu words can't explain. Mtu alikuwa hapo ndo anaelewa.
Now, for mseka wewe now could go back and to listen to even songs like Hamnitishi, how is that? Because that has to be painful, eh?
It's painful because nilikuwa hapo akiandika, nilikuwa hapo aki rap, nilikuwa hapo akipractice.
Now,
Ninajua every step aliitake. Mi na bro tulikuwa hatuachani, unajua si tulikuwa blood, eh? Baba moja mama moja. So mi kwangu na get kitu ile ita happen. Unajua like saizi mentally mali niko siko mali nilikuwa
Yes.
23 years ago, so ninaielewa much better, like what happened and what vitu zingine is just how it is, man.
Yes.
Accidents happen, which is why by then nilianzishaga foundation inaitwa Mosmos ya kudeal na road accident victims, na si raise awareness, na every day, every year uko na hii World Day of Remembrance for Road Accident Victims, huwa tuna participate, yeah, kusensitize wasee juu ushasikiaga Mosmos wewe vizuri, hiyo chorus
Oh.
Pole pole.
tu yu usemaga twazienda,
Mos, mos, pole pole, mos, mos, twazienda haraka haraka ina baraka.
Da.
Yes.
umeelewa?
Yeah.
So imagine sasa hiyo ukiapply kwa
Si nakwambia, like when you come to think about it, like everything, like mi mwenyewe nakuaga mubonga juu ya road accidents, yes, but E-Sir had done it because most hiyo haraka haraka ina baraka to a certain level unaweza chukua ni hiyo speeding, sindio?
accidents. Si ndio? Eh.
Alafu pia uchukue kwa hamnitishi, uchukue like kuzile za damn najua. Alafu ilikuwa around the same time that tulikuwa na Tupac, it's a lie sijui to say that I never think about death. Nacheki. Alafu Biggie, Life After Death. Like I don't know kaa pia hiyo influence ilifanyaga, 'cause unajua that's the music we used to listen to, like inafanya death inakaa ni kama kitu iko tu hapa, nacheki. So ilikuwa it's alafu pia tulikuwa majuzi hapa tulikuwa na Roba wa Kishaka na akasema that alifeel kama hamnitishi hamnibabaishi ilikuwa pia a diss track in its own way. So apart from hizi stories zingine, there was still a diss to yeye na Bamboo. Unasemaje?
Ilikuwa hivyo because unaona bro alifind a bright way of kurespond bila kutaja hawa wasee.
Yes.
Hamnitishi ilikuwaga ni game tulikuwaga nayo tukiwa okay, si tumelelewa mpaka TZ. Tumekwambia budangu ni Mtanzania. So ulikuwa unaendaga kuchunga, ulikuwa na mbuzi na mang'ombe.
Yes.
Ulikuwa unaendaga machungani, napanda kamlima hivi tunaanza kuimba ha mnitishi tishi. Ha mnibe. So ilikuwa ganikaa hizi ma song za kucheza alafu mnaanza kudance nini nini kwa mlima.
Mm.
So E-Sir akaniambia nataka kudungoma na hii design kufikia hawa si wananisumbua akili juu sahii wanaona nainuka, wanaona sitanyamaza. Akadu hiyo hamnitishi.
Okay. Alafu sasa nini, baadaye kuna umekuwa called a lot of times ku perform ngoma za E-Sir, yes? The hardest time ushai go through, because unajua usemaga mourning ama grief never ends.
Yeah.
So kuna time utakuwa tu poa, hata unaweza sahau, then there's a time that it hits you hard kabisa and then it goes back to normal. Najuaga hivyo, like it's inakuwaga up and down. There's never, we never fully grieve. Like once in a while we'll remember something and it makes us sad. So ushai itwa kwa stage alafu uko zile that damn, I wish it was him doing this, not me. Of course that's all the time, but
Hiyo ilini happen ya time ya culture.
Yes.
Hii show ya juzi yenye Faki aliorganize, cause ili bring memories, cause nilikuwa naona wale wasee tulikuwa tunaendaga na wao backstage.
Yeah.
Hao wasee wote walikuwa kina Shinski, akina Kolo. Tulikuwa gani wale wasee tulikuwa hiyo kambi ya hizo days tukipanda stage pamoja. So ilikuwaga ilinikumbusha hizo days, but haikuni affect that much. Niliona kaa blessing kupanda stage moja na hao wasee. Unajua sahii wana do big things manze, so it's a blessing kwangu.
Okay.
Always. By the way, kuna kitu moja sijabonga.
Mm.
Unaona Nameless? Hakuna msee mtrue kama Nameless. Hakuna. We imagine 23 years bado ako na mimi hapa kwa hapa.
Yes.
Bado ukam home.
Yes.
Bado usiutembeleana, bado ana check up on me, bado ana, hey, are you good? Unajua kwa mabeste zote wa E-Sir, Nameless.
Yes. I think tulikuwa naye hapa, kwa hiyo kuna hiyo show ilipotea.
Huo msee, hakuna msee mpoa mwenye nishaiona mpoa kama Nameless.
Nameless.
David Mathenge Kamoni, hakuna msee mnoma kama huo.
Tulikuwa naye hapa, I think alisema ati hiyo kitu ilimuaffect to the level that yo shindwa kupita 80 km per hour. You are that conscious of speed. Najua hivyo. And vile wanasema ni 23 years later. Alikuwa anasema yani speed I'm fascinate.
Actually hata juzi alinibeba, naona anaendesha pole, naomba buda si ukanyage mafuta, ananiambia ah, nimezoea tu, kumbe ni hiyo story.
Yeah. Alikuwa anasema ilikana yeye hivyo. Najua hivyo because I think it's one thing, because one thing ile susahau when even like Anthony Joshua ukiwa kwa gari na wasengine wa dedi na usidedi itakuwa very different from sisi wale tunaiangalia from far.
Ai, sikujua.
Unaelewa? Kusi tunaiangalia from far, so hatujui, but if you're there one minute tunabonga, of the next minute tuko gone, because unajua vile accidents will happen. Inakuwaga ni one minute you're there, the next minute power.
Kaya huyu msee, pole kwa familia yake, huyu Cyrus Jirongo. Hiyo kitu mi ilini shock. Na ni hiyo tu barabara yenye E-Sir alidai, unaget? So imagine umetoka tu kuongea na wasee mmeafa nini, unatoka una story yako inaisha.
Yeah.
Hivyo ndo sasa, hivyo ndo hata sisi ilikuwa. Mzee mnamngojea akuje, juu alikuwa akitokaga, akitoka show na kam na kuja na pizza. Tulikuwa na kam yeye na mother tu. Masista zangu walikuwa majuu. So alikuwa atokaga, yani hiyo ndo ilikuwa form. Ah, leo tunakula pizza, tunajua E-Sir anakaa.
Yeah.
News ilikam hiyo design ika. So hii story ya road accidents wanafaa kucheki venye watadu.
Yeah.
Wakenya wengi wanadai manze.
Alafu shida inakagani kazi, they get worse bana. Umecheki vile mwaka tumeanza? I think ilikuwa in the first.
Ni hakuna holiday yenye ai manze wase wamedai wengi. But ni ignorance. Mi na believe ni ignorance. Ah, se wana speed. Ukienda place ka TZ na nini 50.
Speed ni 50. Jaribu pitishe.
Yeah, it is hiyo ticketing.
Unakuwaga na karao amepanda mti hivi amekungojea na ile kitu.
Yeah, hiyo ticketing system ina work na ina work nini. So I think inafaa kuwa design 'cause Kenya juu ya corruption inafaa kuwa ikiregister hivi, hiyo file inaenda direct kwa NTSA, acheki. So inakuwa hakuna vile hata ukibribe msee bado lazima ulipe ile fine. So at some point itabidi tu ulipe fine, but we need to come up na way ya kunini, 'cause Wakenya wafuatagi sheria. Hata I think nilikuwa naona leo, I think kuna msee alikuwa amepost video ya msee, lakini sasa amelewa, overspeed, but amelewa, aliend up kwa nini jo, aliend up kwa inaitwa ile
Hii mabati ya kando hapa.
like kwa roundabout, ameenda mpaka mwisho jo. Yeah, like kwa Kenya tunakuaga
Ka ile raunda ya hii raunda ya hii place inaitagwaje?
tunachikio ndai inaenda hivyo, utaona tu itaenda nini. So ukisikiza the video itself unasikia watu wanasema, "Ah, tagonga." Ila yeye inaenda tu hivo.
Na ni gari jo ya nguvu.
Yeah, ataenda up tu ameenda hivo, alafu anaenda up kwa nini ya mwisho.
Double cabin.
Alafu saizi we can laugh about it, but it's actually nothing to laugh about because ana put lives at risk. Unacheki vile anapitana na wase wengine on this other side, since amelewa akienda kwa side yao, hiyo ni kifo.
Unajua hata mi acha sijakupatia story. Mi nishaishikwa na nani drunk driving once.
Yeah.
Kwa nimetoka show Radisson Blu. Nimetoka na wife. Baada ya show nikaenda nikachapa tu drinks mahali, narudi na wife tukaanza kukorofishana kwa gari. Kidogo naona ndo ile hapa ele tu hapa. Hapo karibu na Nyayo naona baria. Karao Alcoblow. Nililala Lang'ata.
Oh.
Lala Lang'ata. Asubuhi niliamkaga hivi nilisema hiyo na hiyo ndo mara ya mwisho. Sikunywi tei tena.
Oh.
Nikakuwa na kama ni drink nachapa kwa keja tu. Siwezi chapa drink kama na drive.
Yeah.
Okay, go back to the house.
Kusi?
Kama unachapa drink, chapia kwa hao.
Nani? Mwaf. Ama ulikuwa ushamaliza?
The house aje?
No, nilikuwa nasema unabonga na E-Sir at some point ulisema he was making money but he didn't move out. Ni kama mlikuwa bado na yeye kwa nyumba, like kwa nini
Yeah, tulikuwa na ndo alikuwa in that process.
Okay.
Yes.
Yeah. So tulikuwa tunaishi, unajua bado hizo ma issue zote za Buddha na zile ma mess ups zenye alifanya zilikuwa zinatuandama juu alirushia ngori zote mother. So mother sasa ikabidi yeye ndo anabeba hiyo mzigo ya kulipa hizo debts za mizigo na nini. Na msetu anajienjoy na hao maengs wamewaget wa new. So kwetu sisi it was a bad experience at that time. Unaona? Mnakaa hii esto tulikuwa tunakaa, wase wanakuja kwetu. Unajua watu hiyo walikuwa wanatembeleana kwa mahao, wanaona hakuna viti, hakuna kitu. Ni kama mnaishi kwa hao, haina viti, haina chochote, wako kwa hall tu.
Naishi kwa hall, hata mkibonga ni
Zile vitu tu mmeachiwa ni vitanda. So imagine hiyo mentality uko nayo ukienda shule. Na bado shule ni ya masosi.
Yes.
Ilikuwa noma, but mother alitry na tulitoboa.
Alafu hiyo kucheki madhako akihustle hivo ili influence aje view yako on women? 'Cause musemaga mother ndio fanyaga siwezi join the red pill movement, 'cause nilicheki pia vile mother ali step up. Unajua the red pill movement waga ile ina insist like dem iko chini, madem hakuna kitu yote wanajua, dem ni wajinga nini nini, but muangaliaga mother niko like damn, bila yeye jo, 'cause buda alikuwa na struggle sana na alcoholism.
Madem.
So cheki, so ilibidi mother step up. So wewe kwako after kucheki hiyo?
Mimi napenda madem sana na waheshimu sana because wao wanajua venye ku control vitu. Si kama sisi, si tuko impulsive. Mademu control. Hata budget yangu wife yani ndo ananipanga, wewe tumia doi. Ni namwambia niko na hii na hii na hii na hii anani. So I think na hakuna watu hardworking kama mademu. Kama siku hizi madem pia ni makanga. Yaani hakuna job hawafanyi yenye si tunafanya. So hakuna mtu anafaa kudharau dem kwa hii dunia. Mi naheshimu madem sana. Juu hata kuzaa ni kurisk life. Unaweza kukufa.
But ana decide kuweka huo mtoi na akae na yeye na anajua anaweza kufa akizaa.
Hiyo ndio ilikuwaga.
Mi naheshimu madem mbaya.
Hiyo ndio kitu waga risky jo. Ile unaweza give life ukienda.
Manze kuzaa. We, kuzaa si mchezo.
Najua it looks nini juu.
Yeah, inakuanga almost give and take. For moja ikikam ni kama ina drain off hii ingine. So yeah.
Alafu ushachiki hii ujinga ilikuwa ina happen hapa majuzi ile ati mamadha, nini hizi mahosi zina take advantage, unapatia unnecessary cesarean sections. Saa zingine wanawames, wana bleed to death, nacheki.
Saa zingine wana harvest organs.
Saa zingine wanaiba mtoi, unapewa mtoto si wako. Ni noma.
Inakuwaga ni noma sana.
Mademu anapitia, mademu hupitia shida mob. Ama unakuta dem anafanya job alafu chali yake amekaa tu akikuja anamnyang'anya do yote. Saa zile hayuko anakrosi na maidhaa huko hivyo mtaani.
Yeah, kuna kuwaga na raha kaa hizo, mimi ndio the head of the house, nipatie hiyo pesa.
And you don't know where you're headed.
Akosagi raha kaa hizo, loser mbaya. But by the time tuna get Habib hapa, kuna vile mnafaa kuisha na mother place fulani, eh?
Yeah.
Mother.
Kimbiza mother place fulani, alafu niende nichukue mtoi shule.
Alafu hiyo story ya nini? Nikimalizia high blood pressure nini? Health ya mother ikoaje?
Yeah. Health ya madhangu iko poa. Anakazana saizi amegonga, saizi iko 76 years. Lakini anakazana tu, niko hapo tunaendelea tu, life inaendelea, ina continue, yuko mzima, nashukuru Mungu. So sahii namkimbiza, kuna keja yake mahali wasee hawataka kulipa. Nataka kumkimbiza aone ni aje.
Oh, yeah, inakuwaga ni nini hicho?
January.
Hiyo,
Watu wamekula rent money. Sasa lazima nimpeleke tu.
hii tukumbusha story fulani na niko natupatia hapa, ilikuwa funny mbaya. Ile story ya shiti. Ati kuna buda shikwa na tenant. Tenant amemsumbua, yuko na miezi 10. Ati time tenant alikuwa na hama, huyu buda alikuwa amenyamaza tu. So ati kila mtu anasema ati oh, anatumia dumba nini sijui nini. Ule msee yuko zi, mimi sitaki tuishi, wacha tu aende.
Au.
Wacha tu aende, wacha tu mimi nataka tu nyumba yangu. Kudeal na matenants wa hard sana.
Kudeal na tenants ni hard. Na hata mimi sahii, mi nimekuwa na try ku relocate TZ. Because budangu, sinakwambia walikuwa wamebuild empire na mother.
Yes.
Kuna place bigi sana hiyo, ni kaa resort basically, na hakuna msee huko. So huko ndo mi huwa na reside most of it. But after hii story yote, na hope tu, I hope inaweza happen tu kukuwe na good relations between Tanzania na Kenya, cause hata nilisikia Kibe juzi akizusha.
Yeah.
Alikuwa anazua mbaya. Hawa wasee hawatreat Kenya. Na ni ukweli, hata kuna time bro wa best yangu alishikiwa hapo tu Longido. Kuingia bila passport.
Oh.
Unashikwa na unafungwa. Na wanatreat wa Kenya vibaya sana. So I hope tu hiyo kitu ita change, cause mi niko caught in between yani.
Ah, tunaelewa. So yeah, itabidi sasa urudi next time tubonge juu ya kupika sasa pia.
Yeah.
Manze mapishi na mavitu mob, miko na mastori mob manze, but nashukuru manze kuwa iko nini manze, finally.
Yeah.
Unajua ukifika iko nini yenyewe unajua umefika mbinguni.
Thanks for Sisi ndio, it's a pleasure. You know,
Sin, it's a pleasure, man.
Iko nini manze, iko nini?
you're working with a museum of stories.
Yeah, but uko na so much history, man.
Yes.
Like nini?
Na vitu ni mob, time ndo ndogo, but Mungu akitujalia inshallah
Yeah. Mambo ni mengi.
Yes.
Yeah.
tutaongea next time manze.
Okay. All right, all right.
Okay, yeah. So imekuwa ni episode 591. Si ndio?
Yeah.
Yeah, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nini.
Iko nini.